Wakivamia nyumbani kwa Rais mstaafu Mwai Kibaki ambapo watu 461,443 wamesajiliwa kama wapiga kura na ambapo Rais Kenyatta anaungwa mkono kama mgombea wa urais. Mirindimo hapa ilikuwa ya kusifia miradi ya maendeleo ambayo serikali yake imefanya na kuomba nafasi ya kukamilisha miradi aliyoanzisha.
Kama hawako tayari kwa uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8, na tayari wamesema hawana shida na Uhuru Kenyatta, ile mtu wako shida na yeye ni mimi. Mimi nawaambia wacheni tupitishe Uhuru Kenyatta tarehe 8 mwezi wa 8. Alafu nyinyi mujipange, mkutane na mimi 2022.
Mkubali tarehe 8 mwezi wa 8 mjitokeze, tupige kura, tupatie Jubilee awamu ya pili. Kamaria, mnajua yale kazi ambayo tumejaribu kutenda na nyinyi. Mambo ya kuweka stima tumeweka na mnajua tumeweka, si ndio? Si ndio? Bado tunataka kuendelea, hatujamaliza kazi ya maji ambayo tunaendelea naye ndio maji iweze kufika.
Hata hivyo, kizungumkuti kiliingia pale rais alipowataka wenyeji kuwachagua wagombea wa Jubilee pekee na kuwatema wale waliohisi kunyimwa uteuzi na kuamua kuwania kama wagombea huru. Rais akilazimika kubadili msimamo wake, wenyeji wakiwa na pingamizi haswa katika kiti cha ugavana na wabunge.
Nĩ ndona hau harĩ kaũndũ. Haya, nĩ ndaigua nĩ ndamũigua. Nĩguo. No nĩ tũrenda tũkorwo twĩna timu ĩngĩruta wĩra. Nĩ mũgũtũhe timu ĩkũruta wĩra. Hivyo ndivyo sisi tunawaomba, ndio tuwe na serikali ambayo itaunganisha Wakenya wote. Si ni namna hiyo? Si ni namna hiyo? Hebu nionesheni tena wale watasema ya kwamba kutokea tutatokea tupige kura.
Nyeri mjini, hata hivyo, hawakuonekana kuwa na pingamizi ya kupiga suti kuanzia juu hadi chini.
Mtapatia Uhuru Kenyatta timu ya Jubilee afanye kazi na yeye kutekeleza manifesto ya Jubilee. Sawa sawa? Mtapatia Uhuru Kenyatta governor wa Jubilee na senator wa Jubilee na mjumbe wa Jubilee na MCA wa Jubilee na mama county wa Jubilee. Hebu nione wala anasema atapatia Uhuru Kenyatta timu ya Jubilee.
Rais akiahidi kuendeleza barabara kuu ya Thika kufikia Nyeri na kuelekeza Nanyuki, kando na masomo bila malipo.
Tunataka sasa kufuatilia pahali Mzee Kibaki aliachia. Mzee Kibaki alituambia watoto wetu watasoma bure kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la 8. Kweli au si kweli? Na sisi Jubilee tumesema kutoka mwaka ujao watoto wetu watasoma bure kutoka form 1 mpaka wamalize form 4. Kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kusaidia na kuhakikisha kwamba mwananchi amesaidika. Wenzetu, mambo haya hatuwezi tusipopata awamu ya pili.
Kabla ya wale watu tunashindana na wao kutuambia wako na mpango ya miaka 5, wamekuwa serikalini miaka 30 kila mmoja wao. Kalonzo amekuwa serikalini miaka 35, Musalia miaka 30, Bwana Kitendawili miaka 25. Ukiongeza yote inakuja miaka 100. Kabla hawajatuambia story ya miaka 5 ijayo, maswali kwao, kwa sababu wamekuwa serikalini, ile wanataka kufanya miaka 5, mbona hawakufanya kwa miaka 30 walikuwa serikalini?
Mkutano mkubwa ukifanyika katika uwanja wa Dedan Kimathi ambapo hati miliki 3,000 za mashamba zilitolewa kwa maskwota. Hati hizo zitaendelea kutolewa kwa miezi 6 ijayo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.